Ni takriban lisali 1.5 kutoka Sinza mpaka Kigamboni. Lengo letu ni moja tu, kumtafuta binti Edna ambaye amekuwa na historia kidogo ya kusisimua mara baada ya mavazi yake ambayo anayavaa ni ya viroba. Kubwa zaidi ni viroba ambavyo anakuwa anavishona mwenyewe kwa kutumia sindano ya mkono. Pia sio tu gauni, sketi na nguo nyingine, bali hata mikoba ambayo anakuwa anaitumia ni ya viroba. Sio kuwa ni mwanamitindo wala sio kuwa ameamua kuishi kwa design hiyo, bali ni kutokana na ufinyu ama kutokuweza kujikimu na kipato cha kuweza kununua nguo. Alijiona na kipaji cha kuweza kushona na kuunda kitu kikavalika. So sio mbaya, akaamua kujishonea ama kujitengezea mavazi ambayo yataweza kumsitiri. Tuko Kigamboni kuweza kumfahamu kiundani zaidi binti huyu. Alianzia wapi, kipi kimemsibu kuweza kuamua kushona viroba kwa ajili ya kujisitiri mwili wake. Inawezekana ukawa labda hakuna watu ambao wanaweza kumsaidia nguo. Inawezekana ukawa unajiuliza labda hiyo fani yake ya kushona, kwa nini asitumie kushona akapata hela akanunua nguo? Kwa sababu mtumbani kuna vitu vingi tu vya bei rahisi. Tumeingia katika eneo ambalo amepewa msaada wa kujihifadhi, kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na yeye mwenyewe. Unaweza ukashangaa, lakini ana nguo zaidi ya 10 na mtaa mzima wanamfahamu na wanamjua Edna mvaa viroba. Tuko naye, tutapiga naye story nyingi sana hizo ambazo zinaweza kumuhusu yeye. Naam, tayari tuko na Edna ambaye ametufanya leo siku hii kufunga safari kuja Kigamboni kwa ajili ya kuzungumza naye na kujua mengi ambayo yanamhusu Edna. Mimi naitwa Saleh Classic, kama kawaida Wandakidi anakuwa yuko nyuma ya kamera. Mambo, uko vizuri?
Poa. Niko vizuri tu.
Edna ama wanakuita nyeusi ya lami mvaa viroba. Kwa nini nyeusi ya lami alafu mvaa viroba?
Jina langu nilijipa kutokana na changamoto ambazo nimekutana nazo. Nikawa nachukulia mfano, naona lami jinsi ilivyo nyeusi. Ya lami toka itengenezwe ishakutana na vitu vingi. Wakati mwingine anapisha gari ambalo lina uzito fulani. Wengine wanagonga watu hapo wanakufa, maiti, mara wengine wanapatana, wengine wanakuwa vipi. Kwa hiyo lami ina changamoto nyingi. Kwa hiyo kulingana na changamoto ambazo nimekutana nazo nikabidi nijiite nyeusi ya lami. Pamoja na changamoto ninazokutana nazo, sijakataa kuwa mimi. Bado naishi kama mimi tu jinsi nilivyo. Sitaki kubadilika, sitaki kufanya vitu vingine isipokuwa napambania ndoto ambazo ninazo.
Kabla kufika kwingi huko sababu ya kuvaa viroba, kushona viroba, ningependa kuifahamu historia yako. Wewe ni umetokea wapi, umezaliwa wapi na ukawaje mpaka sasa uko Dar es Salaam?
Mimi ni mtoto wa kwanza, yani ni katika familia ya kifugaji na mamangu pia aliolewa. Sasa sijajua huko nyuma aliolewa vipi, kawaje kawaje, lakini mimi nimekuja kujitambua nikawa naishi na mamangu. Kwa hiyo nimekuwa mtoto ambaye amezaliwa anaishi, tuseme single parent, nasikia ndio style ya siku hizi kwamba single parent, mama ndo amekuwa akitujali majukumu yote akipambana. Japo tulimezaliwa wa nne, sasa hivi tunaishi wa tatu na wadogo zangu wengine huko nyuma. Na sasa mama ndo amekuwa mtu wa kupambana na kila kitu. Sasa katika majukumu yote hayo tumekuwa japo sasa katika swala la shule na lenyewe ilikuwa changamoto, maana sikupelekwa shule kwa wakati pia mpaka nifikia nikaanza kusoma MEMKWA. Nimepambana ni hivyo tu, nikasoma MEMKWA, kuja kutokea hapo muda fulani ndo nikaandikishwa hizi shule, yani nikatoka MEMKWA sasa nikapewa shule za kawaida primary nini. Lakini pia katika primary ilikuwa changamoto kwa sababu sisi tulikuwa tunaishi na bibi yetu. Na bibi yetu kidogo nafikiri ni kama mtu ambaye alichukia ile hali ya mamangu kutoka kwa mume wake kuja kwetu, kama vile tumempa majukumu. Sasa kidogo ilikuwa yani napata changamoto. Sasa bibi ni mkali, kwa na maneno kidogo ambayo yanakukatisha tamaa. Unajua kuna mtu akamwambia wewe mjinga kama babako, fanya vile, sijui ukoje koje, yani kutoonyeshwa, kutopendwa. Yaani unajua pia mfarakano, anasema katika familia ile mfarakano kati ya baba na mama pia inatupatia wakati mgumu sisi watoto. Ndio tunakumbana na vitu vigumu na vikubwa ambavyo hata hatuwezi kuvielezea katika watu, unaona. Sasa hilo nalo limekuwa changamoto kubwa. Ikafikia hatua mpaka nikashindwa kuendelea na shule.
Ulishia kidato cha ngapi?
Sikufika hata kidato cha ngapi. Hata mtihani wa darasa la 7 sikuufanyaga.
Ndio. Kwa hiyo sasa nikawa na changamoto kweli zilikuwa nyingi najua. Sasa baada hapo nianza kutafuta, kwa sababu nilikuwa nikiambia babako, toka kwa babako nini babako. Unajua unaweza kuomba kitu, jamani naomba mnisaidie hichi. Mtu akwambia si uende kwa babako, babako unatuomba sisi nini? Yaani ndio hivyo ushaona. Sasa mwisho wa siku nikaona labda nimtafuta babangu. Sasa kwa kweli sikupata information nzuri kuhusiana na babangu. Kwa hiyo nibaki nahangaika. Japokuwa niko na shangazi yangu nilionyeshwa kuhusu shangazi yangu, na yeye nilimfuata, na yeye hakujali sana kuhusu mimi. Na wala ile ananiambia babako yeye alikimbia, sijui alienda nchi gani, hatujui, hivyo tu. Mpaka sasa sijapata mwelekeo sahihi kwamba yuko wapi.
Mama yuko wapi?
Kwa sasa hivi mamangu yuko Kahama. Yuko Kahama na anaishi kwa kaka yake mdogo. Kwa hiyo ndo anaishi kwa wakati huu.
Wewe hapa Dar es Salaam unaishi na nani?
Hapa Dar es Salaam naishi tuna ndugu wa hiari, tuseme ni watu walionisaidia. Kwa jinsi walivyoweza wao kunisaidia ndo nakaa nao kwa muda huu.
Mama yuko Kahama, wewe uko Dar es Salaam. Kwa nini usikae na mama Kahama, umekuja kukaa Dar es Salaam na kupata matatizo kama haya?
Sio matatizo, siwezi kuyaita matatizo kwa sababu ni mambo ya kawaida. Unajua kuna watu wana matatizo zaidi kuliko hata mimi ambayo ninayo. Watu wana shida, watu wana matatizo chungu nzima, lakini ndio hivyo. Kwamba mimi kipindi niko kule tulikuwa tunakaa na mama binafsi, lakini ni mtu ambaye nilikuwa napenda kufight nifanikishe, sababu mama amepambana na sisi kuanzia tukiwa chini mpaka kufikia sasa. Sasa hivi wakati tunaojaribu nimeshakuwa mtu mzima na najaribu na mimi kufanya chochote kile ambacho kinaweza kutusaidia kwa pamoja, kwa sababu kama mimi nilishindwa hatua ya kwanza, inabidi nipambane ili mwingine anapokuja na pia aweze kufikia hatua nyingine ya pili. Sasa siwezi, ndio nikashindwa kukata tamaa. Kwa hiyo napambana nifanye hivi na hivi. Lakini katika majukumu yote ambayo nilikuwa napambana nayo, niliingia kwenye mahusiano. Haya mahusiano kidogo ndio imesababisha mimi nimekuwa mtu kidogo nimeumia sana na nimefanya mambo mengi. Niliingia kwenye mahusiano na kuna mwanaume ambaye tulianza kuishi kama mke na mume kwa muda fulani. Lakini katika huo muda tuliishi, kulingana na jinsi maisha yangu yamekuwa ya shida shida, na alianza dharau, kunipiga na nini. So mimi nilishindwa kumudu haya maisha. Ilibidi nitoke. Nilivyotoka sasa nikarejea kwa mama yangu. Mwanaume akachukua namba yangu ya simu, akawatumia ndugu wote kwamba mimi nimetoroka. Mimi kwanza aliwatukana kupitia namba yangu. Afu pili akachukua tena line ile ile, akatoa namba zingine za ndugu ambao wanajua, akawapigia, akawaambia mimi nimetoroka, nimechukua vitu vyake, nimechukua sijui kila kitu, nimefanya vitu vingi. Sasa ambavyo mimi mwenyewe sasa hivi sikuvifanya. Sasa na baadhi akachukua namba ya bibi yangu, akampigia bibi akamwambia kwamba huyo binti yako, mimi nilikuwa naishi na mjukuu wako, sasa hivi ameondoka, nilishalipa mahali, lakini ameondoka. Yeye na mama yake wamepanga waondoke, anakuja anakaa na mtu alafu anaondoka na mahali. Na akishalipa mahali anaondoka na mahali. Sasa ile mama akajiuliza, jamani, mbona hata mimi mwenyewe binafsi sijai kumuona huyu mkaka? Japo anaishi na binti yangu, ndio alikuwa wanajiandaa kwamba waje. Kwa nini tena anasema ameshanipa mahali? Mbona tena anasema vitu vya namna hiyo? Sasa ikabidi yule mkaka aje na bibi yangu. Mpaka tulikuwa tunaishi wakati huo tulikuwa tunaishi Chato. Wakaja wakafanya fujo pale, huyu mke wangu sijui nini, mambo mengi. Tukaenda polisi. Tulivyoenda polisi, polisi wakasema bwana, mwanamke amekukataa, hauwezi kulazimisha kuishi naye. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, wewe tafuta mambo mengine ufanye. Akasema mimi mwanamke sijui nilishalipa mahali. Akasema watu wanalipa na mahali, lakini mtu akitaka kukuacha anakuacha tu, kwa hiyo wewe usilazimishe. Nikasema sasa, nikamwambia polisi, je, mimi nitapewa haki gani? Wakasema mimi akikuzuru itakuwa kama mtu mwingine atakavyofanya nini, atakavyopata madhara. Kwa hiyo utamshtaki kama mtu mwingine na mambo yataenda sawa. Basi tukaachana pale, japokuwa alirusha maneno mengi, akaniahidi kwamba popote pale nitakapokutana na wewe nitakuua, maana wewe umenikosea, sijui umenikataa, umefanya nini na mimi sikataliwi. Unajua tena mambo mengine kama mimi sikataliwi na nini, alafu unajua hao wanatoka kanda ziwa huko na nini mkoa Mara, ni watu wenye hasira zao, mambo nini, kwamba mimi akaniahidi. Sasa hivyo niahidi vile nikawa nashindwa nifanye nini. Kwa hiyo nikakimbia. Sasa nikasema mama, sitaweza kukaa, nifanye nini? Ndugu wote ilibidi watuzile, maana alisema mama anaficha siri kwamba anachukua mahali alafu mimi nakataa kukaa kwa mwanaume. Sasa ndugu wote wakasema kumbe ulishakula mahali alafu hujatuambia sisi. Si unajua tena yani umekula mahali ya binti, Wala hujatuambia sisi, wala hujafanya chochote kile. Kwa hiyo inaonekana wewe na binti yako mnafanya dili, ndio hivyo mnatukana, labda mnajiuza, labda mnafanya sijui, yani matusi ya hivyo tu ya kejeli za ndugu na nini. Lakini hawakujua kwamba tuna changamoto nyingi kiasi hicho. Basi baada ya hapo mimi nikaona mama, ngoja tu nikimbie nikae Dar es Salaam kwanza kidogo, niende kwa babu yangu ambaye ni mjomba wake na mama yangu. Sasa nilipofika wao nao kumbe hawakutaka niwe pale, wakapiga simu kule. Bibi yangu naye sababu ana hila yake, sijajua kama ana hila sijui ni kitu gani, maana siku zote alikuwa akinichukia. Akaanza kumpigia simu kaka yake, akamwambia huyu dada yuko huku, ndo akazusha kwamba huyu ni muuni, ashagashindikana, ana mambo mengi. Sasa na mimi nikasema basi sio shida. Akaniambia bwana, hapa kwangu huwezi kukaa. Sasa kati nimeenda kwake, nilikuwa nimeshona kiroba kimoja, kama kutengeneza kama fashion, kwa sababu ili wazo nilikuwa nalo kabla ya matatizo yote, nilikuwa na ili wazo nitengeneze kama fashion. Unaona? Lakini sasa kulingana na kwamba nilivyotoka kwa mwanaume yule, niacha nguo zangu kule. Nikawa sina nguo. Nikasema okay, sasa ile wazo langu nilikuwa niwaza sasa hivi naweza nikafanya nini? Nikalitumia. Kwa hiyo nikalitumia ile wazo, nikaendelea. Kwa hiyo sababu nilikuwa sina nguo za kutosha, nikabidi nichukue, kwa sababu mimi napenda kuvaa nipendeze. Nikabidi nitengeneze style mbalimbali za mavazi ya viroba. Sasa baada ya hapo ndo nikatengeneza nguo moja. Sasa nilipotengeneza nguo moja, akati nitoka sasa nilivyorudi pale kwake, akaona nimevaa hizo nguo. Akasema hapa kwangu mimi sikai na watu kama wewe. Hawa watu kwangu nini, kutoka toka toka, na kwanza kwa kwenu nasikia hujaaga, sijui kitu gani, maneno kama yote. Japokuwa mimi niliaga, mama yangu ndo alinisitikiza. Akaniambia wewe nenda huko ukakae kwa muda ili tuone kama hili zali litafanya nini, litaisha, ndio mambo mengine yataendelea. Sasa nilipokuja huku na penye tena, babu akaniambia hata kukaa na mimi nyumbani kwake, kama hivyo nimetoka kwa mwanaume, sijui nimefanya uhuni, sijui kitu gani. Hivyo si unajua mtu akitoka kwa mwanaume anaonekana kama ameshindwa kitu fulani, yani kwa jamii yetu unaonekana kama mwanamke ambaye hujatulia, sijui yani haueleweki. Kwa hiyo bora uumie tu mambo yaende. Wengi wanavumilia wakiona aibu kwamba watachekwa na familia, sijui watakuwaje, lakini watu wanaumia kwenye mahusiano pia. Sasa nilibidi nitoke nikaja. Sasa hivyo nifukuza babu, nikawa sina sehemu ya kwenda. Nilijaribu kutafuta watu ambao nawafahamu na wenyewe nao, kwa sababu unajua mtu huko mjini kumtegemea mtu tena, mtu anaona haja kukaa kwangu tena nianze kumlisha, sijui nifanye nini. Mtu mwenyewe ndio huyo hana kazi sasa hivi, mjini mgeni, atafanya vipi? Nikajaribu kutafuta watu, kila mtu alikuwa akikimbia. Sasa ikabidi nianze kutafuta kazi. Nilipokuwa ninafanyia kwa mwanaume nilipigwa, niliumia. Hata saa nyingine nikibeba mizigo au nikifanya kazi nyingi sana napata maumivu kwenye mgongo. Kwa hiyo nikaona sasa sijui nitafanya kazi gani. Wakati natafuta kazi nisema nitafute kazi kwenye hizi hoteli za mama ntilie. Baadaye katika harakati nikakutana na huyu mkaka ambaye wanajenga hii nyumba ambayo kwa sasa hivi inakaa. Sasa wako mapacha, akaniambia bwana, sisi tutakusaidia, utakuwa unakaa kwenye hiyo nyumba, japokuwa nyumba yenyewe sio ya kwetu. Nafikiri changamoto mmeiona ambapo mmekuja sasa hivi. Sasa ndio ikawa amenihifadhi kwa wakati huu. Na mpaka sasa bado niko kwenye hiyo nyumba ninajihifadhi. Sasa nikawa naendelea kushona viroba vyangu nikivaa, na nikawa nauza karanga kama kujikimu maisha. Mafuta sijui nini, msichana pedi na vitu gani kama hivyo. Kwa hiyo nikawa nauza karanga za 100 100 ili nijikimu. Nikaendelea kuangalia kama shughuli gani inaweza kanifaa nifanye. Japokuwa na kwamba naimba gospel, nafanya hivyo vitu vidogo vidogo kama hivyo.
Tofauti na kuuza karanga, kitu gani kingine kinakusaidia kuweza kupata kipato kwenye kula na vitu vingine?
Kula hizo karanga ndo nauza ili nifanikishe kila kitu. Ni ile wakati mwingine huyo kaka mwenyewe ananisaidia. Siku nyingine ananisaidia jinsi ya kula nikiwa nimekosa zaidi. Lakini karanga ndo nauza, nikipata faida hiyo ndo nakula, maisha yangu yanaendelea.
Kwa nini usirudi Kahama nyumbani kwa mama?
Kwa sababu bado na hofu na ile hali iliyotokea.
Ulienda kutoa ripoti polisi kwamba labda mwanaume kakutishia hivyo?
Si ndio maana ile mara kwanza ile tulienda. Sasa polisi wakasema hakikuzuri atakuzuri kama watu wengine na utabidi tutoe taarifa. Sasa mimi nahofia kwamba sina usemi wote na familia pia wamemuunga mkono. Kuna baadhi ya familia, watu wa familia wamemuunga mkono. Sasa mtu ni rahisi kufanyia uhalifu na watu wasijali. Unaona? Pia mimi sina uwezo wote wa kusema nifanye kesi, maana na maisha yenyewe ndo haya naishi kwa kulenga.
Unapoishi unalala wapi? Kuna nini chini ama wapi? Kwa sababu unasema umesaidiwa tu na nyumba haijamaliza kujengwa.
Kwa Kwa sababu hawa walikuwa wanaishi humu au mafundi, ilibidi wanipe sehemu ambayo wao walikuwa wakiishi wanalala, kwa sababu walikuwa na kigodoro. Wakanipa hiyo godoro lao ndio nalala, afu wao wanaangalia jinsi ya kulala. Kwa hiyo walinisaidia, kwa hiyo nikawa nalala hapo kwa wakati huu.
Kwa hiyo nguo zako zote ambazo unavaa ni nguo ambazo umezitengeneza na kiroba.
Kuna baadhi ya nguo chache tu ambazo nilibaki nazo, ambazo nilikuja niliacha nyumbani kabla sijaenda kwa mume, niliziacha nyumbani. Kwa hiyo nilivyoziacha nyumbani hizo ndo nilirudi, nikachukua hizo nikawa naongezea kuvaa, na wakati nikitengeneza nguo zingine za viroba kama.
Kwa nini katika biashara yako ambayo unafanya hela unayopata kidogo usiende hata mtumbani kununua nguo za kawaida na ukaachana na kuvaa viroba?
Kwa sababu pia ilikuwa ni lengo langu kutengeneza nguo za viroba, naona hainipi shida sana kwamba nianze kutafuta nguo, kwa sababu hela yenyewe ni kidogo. Kwa hiyo faida naipata ni shilingi 2000 na kitu au 2000. Sasa ukipiga hesabu ya kula mchana jioni, afu utoe tena ukanunue sijui mtumba yenyewe labda upate nguo ambayo ni nzuri na initosha mimi, labda uanzie shilingi 3000, 2000. Bado kidogo ina tight. Ndio maana nikaamua nitengeneze hizi nguo nivae, afu hizo zingine nijikimu, labda kama nikipata kazi ambayo inaniwezesha zaidi au nikipata jinsi ya kufanya kitu kingine tofauti, ndio nitaweza kununua nguo.
Hujakutana na watu katika mazingira ambayo unaishi kukusaidia hata nguo za kuvaa za kawaida?
Unajua hilo swala la kusaidiwa nguo mimi silitilii maanani sana kwamba kusaidiwa. Unajua kusaidiwa nguo sio kwamba utaishi kwa kusaidiwa kila siku. Kwa sababu ukiishi kwa kusaidiwa kila siku ni tatizo pia. Kwa sababu hata mtu akikupa nguo, nguo itaisha. Itaisha, utahitaji tena kuvaa. Na maana kila siku utakuwa unaomba.
Sawa, hizi nguo za viroba unazo ngapi ambazo umetengeneza na unavaa?
Sasa hivi nafikiri itakuwa kama 10, zingine niliacha nyumbani kabla ya hapo. Na hizi ambazo nilizo nafikiri nafika 8 na kila siku nashona. Unaona? Kuna hii, kuna hiyo.
Umeweka na mishono mwenyewe.
Ya, naweka mishono. Kuna hii pia.
Sawa.
Kuna mikoba, pochi, nashona pia.
Tuone na pochi.
So, nikavaa gauni hapa nikabadilisha. Sasa hili ndo natengeneza
Unaweza ukavaa gauni na
na pochi yangu kawaida, nikamitisha, nikatoka hapo. Kwa hiyo nilikuwa nashona hapa na Jumapili na mwaliko wa vijana ambao tunaenda sijui panaitwa sehemu gani, lakini ni maeneo ya Tabata. Kwa hiyo hapa ninaandaa nguo yangu moja safi kwa ajili ya Jumapili. Umeona? Umoja wa vijana. Kwa sababu nasali ya GT. Kwa hiyo nina mwaliko wa vijana ambao tunaenda kukutana, tunaita tenki la maombi. So tutakutana maeneo ya Tabata, ila sijajua ni eneo gani maana tutapata maelekezo. Kwa hiyo sasa ndo nimeandaa hii. Ndo nilikuwa nashona leo. Nimeandaa, bado haijaisha, huku ni ndani, huku ni nje. Ndo nimetengeneza. Kwa hiyo nimeiandaa hii kwa ajili ya Jumapili hapa. Na mkoba ule ulioona kule ndo wa kumitishia hapa. Kwa hiyo Jumapili ndo nguo naifanya maende. Ndo nguo nimeandaa hii hapa kwa ajili ya Jumapili.
Sawa, kiroba hiki kikoa kuna jua si kina joto sana?
Joto ni kiasi kwa sababu sio sana, maana shazoea tu kawaida.
Na je, kwenye nguo za siri pia umetengeneza za viroba ama unavaa za kawaida?
Hapana, labda tuna lengo la kutengeneza nguo kwa ajili ya kuogelea za viroba, na nitajaribu kwenda kuogelea nazo ili nione kama itafaa, kwa sababu hata kama nitafanikisha kupata nguo sijui nitakuwa na fashion nini, bado kuna watu wana shida na kuvaa. Tanzania nzima watu hawajavaa, kuna watu wameishiwa nguo. Nakumbuka kuna mwaka nilivaa gauni moja ndani ya miezi 6 hadi ikatoboka kwenye makalio. Alafu mimi mtoto wa kike, kwa hiyo sijasahau.
Ilikuwaje mpaka
Ndio hivyo sasa, mama hakuwa na pesa, mazingira ninayoishi ndio hivyo magumu ya kijijini, huna kipato chochote, unachokipata ndio unakula. Kwa hiyo ilinibidi tu nilivaa nguo moja, yani mpaka leo sijaisahau. Kwa hiyo naona kama vile watu bado wana shida. Watu wengi tuna shida, hatuna nguo, hatuna nini. Naona hii fashion ya viroba ni rahisi sana. Hata kama utakuwa wapi unaweza nikatengeneza. Na hata kama nikifanikisha nitaomba hata kama ni wahisani, hata kama wenye kampuni hizi wasaidie tukitengeneza nguo nyingi, hata tukizichanganya, kwa sababu hivi viroba havibagui. Kwa mfano naona hii nimetengeneza nyingi mpya ambayo nimeweka kitambaa ndani. Kama mtu ataogopa kuvaa kwa sababu ya joto, tunaweza kutengeneza ndani tukaweka viroba au tukachanganya vitambaa na nguo ili ibaki kiroba fashion. Nataka iwe fashion, japokuwa nimeitumia kwa sasa hivi sina chochote kile, na hata nitakapopata nataka iwe fashion fulani ambayo inaweza kusaidia. Na ili jukumu nataka liende kwa watoto, kwa sababu sio mimi tuna shida, najua watu wengi tuna shida na hatuna pesa za kutosha kununua nguo kukizi familia nyingi. Unajua tuko hapa mjini tu tunaona nguo shilingi 200, lakini ukienda mikoani huko pengine hata nguo ya 200 huwezi kuiona. Nguo inaanzia 1000 kuendelea. Sasa 1000 unakitegemea, huna pesa na majukumu mengine, unakuta ni single parent na yuko kijijini na hana pesa, analima tu ndo apate chakula. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana kupata pesa. Lakini tukitengeneza hii fashion ambayo inakuwa bei nafuu, tukafanya kama kusaidia watu wengine, nafikiri ni wazo zuri, ni lengo langu hilo. Nikija kufanikiwa pia nitafanya hivyo.
Sawa. Hivi viroba unakuwa unavitoa wapi kabla ya kuvishona?
Hivi viroba vingine sana ni vya simenti. Huku wanauza kiroba shilingi 200 wengine. Lakini hivi nilivichukua kwa sababu naishi sehemu ambayo wanafanya ujenzi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana mimi kuvipata. Unaona? Yeah.
Nguo yako moja unaweza ukachukua kuishona siku ngapi?
Bila kazi nyingine kabisa, ukakaa sema ukae nataka kutumia masaa 24, lakini pia nategemea ni mshono gani unashona. Kwa sababu kuna mshono mwingine mkubwa sana. Kuna nguo moja sijui nimeidondosha wapi hata. Kuna nguo nimeidondosha ambayo nilitumia kama siku 4. Nafikiri nitakuwa nimeiacha pale nje.
Huo mshono mkubwa huo.
Ni mshono nilishona tunaita ile overall. Juu mpaka nani, juu mpaka chini moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri nimeiacha kule ndani.
Na hizi nguo unazifua zikiwa zimechafuka ama hazichafuka?
Zinachafuka, nachafuka na nafua kawaida kabisa.
Unafua na nini?
Mara nyingi natumia sabuni ya unga mimi. Kwa sababu hii ni simenti na hata kabla sijashona inabidi nitumie sabuni ya unga kuzifua. Yeah.
Sawa. Labda ulisema unaishi kwa watu, una kidogo matatizo ya hapa na pale. Maybe kama unataka mtu akusaidie, unadhani akikusaidia kitu gani atakuwa kidogo amekusaidia kwenda mbele katika harakati zako za maisha?
Sasa hivi kwanza ninachohitaji sasa hivi ni sehemu ya kukaa kwanza kidogo nitulize akili. Kwa sababu sasa hivi nachanganyikeni kweli nyingi. So nahitaji kwanza nitulize akili, alafu nifanye cha ambacho nakifanya pia. Kwa sababu hii program yangu ya kuvaa viroba haitakiwi kuishia hapa. Mimi mwenyewe binafsi sitaki iishie hapa. Japokuwa watu wameniona nafanya hivi, sasa hivi sina, lakini nataka iwe endelevu kwa sababu watu wote hatujafanikisha bado. Na sio kwamba nimepata tu ndo niishie hapa hapa, nataka na wengine pia wasaidike.
Kwa hiyo ukisaidiwa tu sehemu ya kukaa, umeridhika.
Kwanza ni sehemu ya kukaa. Baada ya hapo natakiwa nipate cherehani kwa sababu mimi nataka nishone kwa ajili pia ya kusaidia watu wengine. Na pili mimi mwanamuziki wa nyimbo za Injili, kwa hiyo inabidi niimbe kama napenda kumtumikia Mungu kwa ajili ya kuimba. Na pili nishone kwa kujiingizia kipato, na pili nishone kwa ajili ya kusaidia watu kama nilivyosema hivi fashion ya viroba inabidi niendeleze kwa ajili ya kusaidia watu wengine pia.
Nyumbani unawasiliana na mama, lakini kinachoendelea huku Dar es Salaam namwambia.
Mama nasalimia naye tu, lakini kwa mambo mengine haya yote sijamwambia kwa sababu mama kidogo kutokana na changamoto ambayo nilipata pale nyuma alisimama mwenyewe pekee. Sasa hivi nimemwacha angalau apumzike kidogo, maana hata nikimwambia hana cha kunisaidia sasa hivi. Maana na yeye pia yuko kwenye changamoto.
Labda kwa mtu ambaye anataka kukusaidia, ni namba zako za simu na jina linatokea jina gani?
Jina langu ni Edina Joshua Chepchumba na namba ya simu ni 07 89 03 17 87. 07 89 03 17 87.
Mtandao gani?
Ni Airtel. Airtel ndio mtandao naotumia na jina linakuja Edina Joshua Chepchumba.
Chochote cha kumalizia?
Mi jamani na ndoto. Najua na sitaki kuomba kwamba mnisaidie sijui hichi na kile na kile na kile. Lakini nataka kuambia kwamba na ndoto na vitu vingi vya kufanya. Na shukuru Mungu amenipa vipaji. Na kuna sehemu naenda. Kuna sehemu naenda ambayo inahitaji msaada wa kila mtu. Nahitaji msaada wa ushauri, nahitaji msaada wa madaktari, nahitaji msaada wa waandishi wa habari kunipa promo kama ambavyo mnanisaidia kunitangaza na kufanya nini. Na sehemu ninayoenda nahitaji mafundi wengine kunisaidia kwa sababu mimi sio fundi kabisa, ninajifunza hivi. Nahitaji kila mtu namhitaji kwenye maisha yangu kwa ajili ya kusogeza mbele ambacho ninakifikiria kukifanya.
Una umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi na miaka 28, 29 kasoro hivi.
Naam, mtazamaji, kama utakuwa umeguswa kwa kile ambacho Edna amekizungumza, namba yake ni Airtel Money, ameitaja na jina ambalo linatokea. Unaweza kumsaidia kichochote kile ambacho kitaenda moja kwa moja kwenye simu yake, lakini pia kama unataka kumpigia, kumfariji, kumshauri ama kumsaidia kitu chochote kile, basi ukimpigia hiyo namba yake inapatikana moja kwa moja. Hivi simu ulipata wapi? Nani alikupa simu?
Mimi binafsi tu nilikuwa kwa sababu nilikuwa naimba, nikawa sema naimba gospel. Mwanzo nilinunua simu. Sasa katika mahusiano yangu alivunja simu yule mwanaume. Baada ya kuvunja ile simu, katika kuvuta vuta nikamwambia bwana ninunulie simu. Sasa katika nilivyoenda kushtaki kwa marafiki ambao jirani, wakasema bwana ninunulie simu. Kwa hiyo akaninunulia simu ya kwa mtu tu, japokuwa ni mbovu haina mic, ndio hata mtu mwingine akipiga saa nyingine anasema ah, sikusikii. Kwa hiyo natumia earphone muda wote ili nisikilizane na mtu. Kwa hiyo ni simu mbovu mbovu tu, lakini ndio inanisaidia. Hata picha ambazo watu wanaona na posti, huwa natumia simu ya mtu, najipiga picha, natuma WhatsApp alafu ndo naiposti. Unaona?
Sawa. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment wewe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.